Yes, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, mbele yako ni ndugu wa marehemu Eric Ford ambaye amekumbwa na umauti siku hii ya leo. Taarifa zimesambaa sana. Sasa tutajaribu kufahamishana kujua ilikuwaje, walipokeaje taarifa za msiba, na tupo Kibaha, watatueleza zaidi ni eneo gani na je, ndiko kwake au ni kitu gani. Kaka, poleni na msiba kwanza.
Asante sana, shukuru. Ni kweli tumepatwa na msiba. Huyu ni mjomba wangu ambaye ni mjomba wa mke wangu ambaye mimi ni mke wangu. So, na kweli tulikuwa tunaishi naye hapa na mimi ndo nilimfuata Dar es Salaam, nenda kumchukua kwa kipindi nilipopewa habari za ugonjwa wake. Kwa tukamleta tukawa tunamuuguza hapa, tumemuuguza kwa kipindi kama cha mwezi mmoja hivi na siku kadhaa. Sasa ghafla kama wiki moja nyuma au kama siku tano hivi nne, hali yake ilichange ghafla. Nikaona kwamba alikuwa anakosa sana pumzi, yani alikuwa anapumua ndivyo sivyo. Sawa bwana, hapo ndipo ilibidi akaenda hospitali. Alivyoenda wakampima kwanza, alivyojielezea jinsi hali yake ilivyo, naona bwana kuna vitu vilikuwa vinamtokea tokea kujielezea, kwa daktari wakampima, wakamwambia ngoja tukupime, ila majibu utafuata tarehe 22. Lakini kutokana na tatizo lile ambalo walilomtajia pale, nadhani kwa muda ule alipata kama mshtuko. Kwa hiyo ndo hata alivyorudi hapa alikuwa kabadilika kwa kweli. Alikuwa kabadilika sana. Kwanza alikuwa ni mtu kama mwenye mawazo mengi. Na pia akawa anaendelea kama vile uzoefu yani kila kunapokucha. Na bwana kweli hali yake alikuwa tight mpaka kufikia juzi na jana. Kweli alikuwa bado ana nguvu zake, anaongea nini fresh au sio bwana? Tulikuwa naye mpaka ilikuwa kama majira saa 5 usiku. Kwa tupo naye bado napiga story kwa nje. Na mpaka yeye mwenyewe akasema bana, muda umeenda, basi nendeni mkalale, kwa sababu yeye huwa analala hapa chumba hiki hapa. Yeye analala yeye na kwa ambao babu zake ambao wanangu na mimi. Bana. Sasa ghafla kulipokucha, mke wangu ana kawaida kudamka saa 11. Sasa alipodamka saa 11 akamkuta hali ambaye si shwari, maana kile akimtingisha hivi mtu ambaye yuko serious, ilibidi anifuate mimi. Kwa nilipokuja nilipoangalia, kukutana na majirani pale kumwangalia angalia, akaona alikuwa kwenye hatua za mwisho. Unaona bwana, kweli mwili ulikuwa bado wa moto, lakini ilikuwa ni mtu tayari ambaye afanye ameshapotea. Basi
11 alfajiri ya kuamkia leo.
11 alfajiri ya kuamkia leo. Kwa hiyo basi ibidi sasa pale tupange pange utaratibu, tujue tunafanya nini na nini na nini. Sawa bana, baadaye tukasubiri subiri pia wana ndugu wengine wafike fike mali tupate nini kujadiliana kwamba tunafanyaje, kwamba kuna kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya. Kisha wafika na ndugu tukajadiliana, tukasema kwanza mwili uende wapi? Mochwari. Kwa tukapeleka mwili mochwari, ndio hivi mpaka dakika hiyo na kupangwa habari nani taarifa za mazishi inavyosemekana ndo kama hivyo kesho, kama wasanii wenzake walivyopanga hapa. Basi hali halisi ndio hiyo, hakuna jibu lingine.
Aisee, pole sana anko.
Shapoa sana.
Labda kwa baadhi ya mashabiki wa ndugu yetu Eric. Eric ni mwenyeji wa wapi? Ni hapa hapa Kibaha, Dar es Salaam au ni eneo gani?
Eric ni mwenyeji wa Mwanza, japokuwa mimi si mwenyeji wa huko, lakini ninavyopata taarifa zake Eric katokea Mwanza. Na Eric alikuja huko kwa ajili tu habari zake tu za usanii. Naona bwana. Kwa ndio hivyo alikuja mara ya kwanza, nadhani kuna matatizo alimtokea tokea, akarudi nyumbani tena, akarudi tena hii tipu ya pili kuja kujaribu tena game, ndio akampata maswaibu haya makubwa, ndio mpaka anapatwa na umauti. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, pole sana.
Shapoa.
Chapo.
Na naamini wewe ni mjomba, si vema sana wanasema mtu ambaye ametangulia hawezi akazungumziwa kwa ubaya wa namna yoyote ile. Lakini kwa namna ulivyoishi naye, alikuwa ni mtu wa namna gani kabla ya kuanza kuugua? Unaweza kumzungumzia vipi kwa jamii?
Eriki alikuwa ni mtu safi. Eriki alikuwa ni mtu safi, alikuwa na matatizo yote kama hivyo. Alikuwa tu ni mtu ambaye alikuwa tunajiangalia, yani anadili tu na ugonjwa wake. Unaona bwana. Kwa kweli hata kwa muda mfupi tu hata alivyokaa hapa, japokuwa alikuwa anaumwa, lakini baadhi ya watu walikuwa wametokea kumkubali, au si bwana, kumpenda. Unaona bwana, sio wenyewe tulikuwa tunaomba angepata nafuu lau kama hata jirani zake nao, au si bwana, wapate kumjua vizuri, au si bwana, ashike nao hata siku ambayo anatoka hapa anaenda Dar es Salaam, basi angekuwa amepata hata huko marafiki ambao angetengeneza marafiki wengi. Unaona bwana, lakini sasa ndio imekuwa bahati mbaya, ndio hivyo vitu limetokea hiyo msiba tena una mwenyewe. Unaona bwana, basi tunashukuru Mungu, haina jinsi.
Aisee, poleni sana. Na vipi mawasiliano ya huko Mwanza sasa kwa ndugu, jamaa na marafiki wengine ambako huko alikuwa anaishi?
Mawasiliano ya Mwanza.
Au labda kama ni mazishi, kama tutazika hapa au ni Mwanza?
Sasa mawasiliano ya Mwanza makubwa nadhani yanayo huyu hapa ambaye ni shemeji yake yule. Huyu hapo unamuona yule alosimama pale. Shemeji yake ambaye labda sana sana na huyo mke wangu ambaye yuko hapo, yao ndio wanajua utaratibu wote, kwa sababu wao ndio wanasiliana sana huko. Ila kwa mimi kwa hilo sijalipatia ufafanuzi mkubwa mimi, na labda hili tu la kusema kesho, kwa sababu nimesikia tu wenzake wanaongelea habari ya kesho saa 8 ni tuondoke. Ila habari za huku Mwanza huyu ndo mwenye taarifa zote.
Okay, poleni sana.
Shapo.
Kwa majina labda unaitwa nani? Maana hata hatukukuuliza jina awali.
Mimi naitwa Mohamed Abdalla. Ni mwenyeji wa hapa hapa Kibaha. Muda mrefu tu hapa Kibaha, ndo kama nyumbani kabisa yani.
Na kaka pale, pole sana na msiba ndugu yangu.
Asante sana, shukuru, asante sana. Kwa majina naitwa Saidi Islam Mgwaro. Tuko maeneo ya Tanita Kibaha mkoani Pwani.
Poleni na msiba. Na wewe, taarifa za kuondokewa na ndugu yetu Eric zilikupata ukiwa wapi?
Nimepata nikiwa kazini kwangu, nafanya kazi zangu za ujenzi, nimepata nikiwa kazini kwangu, nikaona ngoja nije nitembelee msibani kama wana ndugu. Sisi binadamu sote sasa na wana ndugu, sio mpaka mtoke tumbo moja, wote wana ndugu.
Aisee, poleni sana.
Asante sana.
Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani nilikujulisha kwamba tutajaribu kufahamisha taratibu zitakavyokuwa, na alituelekeza ndugu yetu Abdallah kwamba kuna shemeji yake ambaye ndiye anashughulikia hizi taratibu na ameshafika hapa. Naomba atajitambulisha, lakini pia atatuelezea taratibu nzima za msiba wenyewe utakuwaje na taratibu zipoje. Kaka, kwanza poleni sana na msiba.
Asante na wewe pia.
Asante. Kwa majina labda ningependa kufahamu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Barere Thomas Barere.
Tumeelekezwa na ndugu hapa kwamba huyu ndiye ambaye kwa taratibu nyingi za mazishi anaweza akatueleza labda yeye alikuwa ni nani wa ndugu yetu Eric Ford.
Mimi Sobo ambaye ni Eric ni shemeji yangu. Nimeoa dada yake, pia ni rafiki kwangu. Kwa hiyo nilikuwa naye, yani ni rafiki tu, zaidi ya rafiki. Sikumchukulia kama shemeji, nilimchukulia kama mdogo wangu.
Asante, poleni sana. Na nasikia amefariki akiwa hapa. Ina maana ni wewe uliamua kumchukua baada ya kupatwa maradhi au ni yeye alikuja kabla ya kuugua?
Kabla hajafikia stage hiyo alishawahi kufika kwangu wakati akiwa anakaa Buguruni kwenye sanaa yake, lakini pili alipougua aliamua kuja kwa mwipo wake ambaye ni mtoto wa dada yake, ndio aliamua kukaa hapo kwa sababu kwake aliona ni karibu kwenda na sehemu ya huduma.
Poleni sana. Na vipi taratibu za mazishi? Je, ni hapa hapa Kibaha au kuna taratibu nyingine? Maana nasikia tetesi kwamba tunaweza tukasafirisha kuelekea Mwanza.
Taratibu za mazishi mpaka kufikia hapa tumekubaliana kuwa mwili utasafirishwa kwenda Mwanza.
Na ni lini?
Itakuwa kesho kwenye mida ya saa 8 ndio tunaweza tukawa tumeianza safari kuelekea Mwanza.
Asante sana ndugu yangu na poleni sana, Mungu awajalie moyo wa subra, lakini pia na mshikamano zaidi.
Tunashukuru kwa hilo, pia tunashukuru ushirikiano wa wasanii wenzake kwa sababu mpaka sasa hivi ndio tumeshikana nao mkono, tunaendelea nao na mpaka muda huu bado wanapambana kuhakikisha mwenzao anafika Mwanza, na tunaamini kuwa atafika, na tunaamini Mungu amesimama mpaka kufikia hapa tulipo.
Asante sana.
Nashukuru pia.
Huyo ni shemeji wa marehemu Eric Ford maarufu kama Julie Tax, na ametueleza taratibu nzima zitakavyokuwa. Endelea kuwa karibu na Hatua TV kwa ajili ya updates na taarifa mbalimbali. Hatua TV with you everywhere. Everywhere.